Mchezo wa leo unaotegemea ukiamuliwa na mbinu za walimu ama ni uwezo wa wachezaji wa timu zote, kwa sababu kila timu ina wachezaji walio wengi ni wazuri. Ukianza kumtaja mmoja mmoja kwa sifa zake, hata timu wanazocheza ni za madaraja ya juu.
Naam. Vyote kwa pamoja vinaweza vikafanya kazi, lakini asilimia kubwa naipa ile game approach kuamua mchezo. Nasema kuipa ile game approach kuipa nafasi ya kuamua mchezo kwa sababu mchezo uliopita tulishuhudia kila timu ilikuwa na wachezaji wenye quality, hasa kwa upande wa Ufaransa. Ni miongoni mwa timu ambao kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji imesheheni wachezaji wenye viwango kweli kweli. Na hiyo imedhihirika katika vilabu ambavyo wanavitumikia. Lakini baadaye game approach ndio ilikuja ikaamua, na wewe utakuwa shahidi kwa upande wa kocha wa Ufaransa, licha ya kupokea magoli mengi, kwa maana kufungwa magoli 5, lakini baadaye baada ya kutuliza akili aliweza kufanya sabu ambazo zilikuja zikaleta uhatari kwa upande wa Spain mpaka kupelekea Spain kupata magoli 4.
Ufaransa.
Naam, I mean Ufaransa kupata magoli 4, lakini kwa upande wa Spain imekuwa ni bora zaidi kulingana na game approach ambayo mwalimu aliamua kuanza nayo mpaka kuhitimisha nayo. Aliweza kumtumia kijana Pedri Gonzalez katika eneo la katikati, lakini wings kwa maana ya Franks aliweza kumtumia Lamine Yamal pamoja na kijana Nico Williams wa Atletico Bilbao. Kwa hivyo unaona ni uwezo wa namna gani ambao unaweza ukaamua mchezo. Ndio unaweza ukawa na wachezaji wenye thamani, wenye quality mkubwa, lakini game approach ikaweza kukuangamiza, kwa maana game plan inaweza ikakuangamiza kulingana na jinsi unavyoendea yale matakwa yako.
Sawa, mtazamaji wa Yusco TV, hiyo ilikuwa ni tathmini ya mchezo wa fainali ya UEFA Nations League ambapo Ureno leo wanakipiga dhidi ya Uhispania majira ya saa 4 za usiku.